Kuanzia mwaka 2017, shirika la THAMINI UHAI chini ya ufadhili wa AGDAP Foundation kwa kushirikiana na serikali limekuwa likitekeleza mradi wa msindikizaji wa mjamzito katika mikoa ya Kigoma, Katavi na Geita. Uanzishwaji wa mradi huu ni kuunga mkono juhudi za serikali kuboresha huduma ili kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na uhamasishaji wa utoaji wa huduma zinazozingatia utu, staha na heshima. Shirika hili limeweza kubuni mradi wa msindikizaji wa mjamzito kwa kuboresha miundombinu katika wodi za wazazi, kuwajengea uwezo wa watoa huduma za afya na kuhamasisha jamii kujifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya wakiwa na wasindikizaji au wenza wao.
Tukaona kwamba huduma hii ya msindikizaji tunaweza kuianzisha na ikasaidia sana, kwa sababu itaweza kuwaleta wale watu ambao wanajifungulia pembezoni kwa wakunga wa jadi waweze kujifungulia kwenye vituo vya huduma za afya, ambapo kama itatokea complication yoyote inakuwa ni rahisi sana kuweza kukabiliana nayo kama huyu mteja wetu yuko kwenye kituo cha huduma za afya.
Mradi wa THAMINI UHAI umetusaidia sana katika kituo chetu cha afya Ilembo, hasa ni kutokana na uchache wa wafanyakazi. Mama anapokuja na msindikizaji wake, naanza kumpika mama tangu anapokuwa yupo kliniki. Majukumu yangu nikiwa kule kliniki, miongoni mwa vitu na mama ambao takiwa kufundishwa ni maandalizi ya kujifungua wakati siku ile amefika wakati wa kwenda kujifungua kule leba. Miongoni mwa maandalizi ambayo mama anatakiwa kuandaa ni pamoja na mtu atakayeweza kumsindikiza kule anapoenda kujifungua. Wakina mama wamekuwa na mwitikio mzuri na pia wameelekezwa huyu mtu awe ana sifa zipi mama anayetakiwa kwenda kumsindikiza. Sifa mojawapo, kwanza awe na akili timamu. Sifa nyingine, awe ni mtu mwenye bado ana nguvu za kujitosheleza. Huyu msindikizaji anatakiwa awe amezaa angalau hata mara mbili, ili hata akienda kule anajua nini kinachokuwa kinaendelea. Lakini pia huyu msindikizaji anatakiwa awe ana upendo wa dhati na yule mtu anayemsindikiza. Yaani yule mama anaenda kujifungua asichaguliwe na mtu kusema mimi nataka labda familia au mume amchagulie mtu wa kumsindikiza kule hospitali. Kwa hiyo tunashauri sana mama achague mwenyewe mtu atakayemsindikiza kule.
Utekelezaji wa mradi huu umehusisha uhamasishaji na ushirikishaji wa jamii kwenye utumiaji wa huduma kama inavyoelezwa na wanufaika wa huduma hii.
Nashukuru mradi tumeupokea vizuri na wananchi wanafurahia sana mradi huu. Mwanzo kabla mradi haujafika, wazazi walikuwa wanapata shida sana, kwa sababu mama akiwa mjamzito kulikuwa na wakunga ambao walikuwa wanafanya nao kama mradi wao, wanapanga kuku, mara wapange kupewa fedha. Kwa hiyo walikuwa na vitozotozo vidogo vidogo, lakini baada ya kuleta mradi wa mama msindikizaji ulisaidia sana. Umesaidia kwa sababu tayari kila mtu aliandaa mtu anayemtaka yeye. Sasa ile imepelekea hata wakina mama kuwa na ujasiri wa kujifungua kwa sababu hana uoga. Maana kipindi kile hata kama ni mama mkwe wake analazimika kwenda naye. Kwa hiyo mama anashindwa, pengine kwa aibu anashindwa kujifungua, inapelekea mpaka kupewa kisu kwa sababu hiyo ya kupangiwa. Lakini sasa mradi huu umekuwa vizuri, wameupokea vizuri, lakini pia mradi huu umetuboreshea kituo chetu cha afya. Maeneo ya kujifungulia kule wamekufanyia usiri, kwa hiyo wamekutengeneza kumekuwa kuzuri, na sasa wakina mama wanajifungua bila matatizo.
Lakini je, ni upi mtazamo wa wasindikizaji hawa wakiwa wakitekeleza majukumu ya kumsaidia mjamzito wakati wa kujifungua?
Mimi mwanangu alipopata ujauzito, baada ya kuwa ametoka hapa kwenye huduma ya kupimwa ile hudhurio la kwanza, alikuja akanipa taarifa kwamba mama, tumekutana na elimu ya msindikizaji. Nikasema sawa, wamesemaje? Akasema sema wakati wa kujifungua inabidi tuende na wewe. Nikasema sawa. Nikampa taarifa mwenzangu, akasema ukae tayari siku yoyote akikamatwa na uchungu tutaenda naye. Akasema sawa. Lakini si hivyo tu, au wahudumu wa afya ngazi ya jamii walipokuwa wakitembea, tukasikia kwamba wale ambao walishaambiwa kusindikiza na wao wanatakiwa kuhudhuria kwenye hudhurio la pili wapate elimu. Basi siku alipohudhuria siku ya pili, nikamwambia uniambie tarehe yako ya hudhurio la pili.
Tukaja naye tukasikiliza ile elimu sasa ya mama msindikizaji, kwamba kazi ya mama msindikizaji inakuwa ni kiunganishi cha wahudumu wa afya wale madaktari wale, inakuwa ni kiunganishi cha kati ya msindikizaji na wale madaktari, lakini pia inakuwa ni kiunganishi kati ya ile familia iliyobaki nyumbani ambao ni ndugu zake na yule mgonjwa, wakihitaji neno fulani, ikitokea changamoto kubwa, mambo ya upasuaji, mambo ya kuhitaji damu, lakini pia dawa mbalimbali zinazoweza kuwa zimekosekana kwa ajili ya huduma zaidi, wewe ndio unakuwa mtoa taarifa kule nyumbani wakati mama yuko anahangaika pale kitandani. Lakini pia tukaambiwa kwamba wewe kama mama msindikizaji natakiwa kukaa unampa matumaini, unampetipeti mama, tulia, utajifungua salama, ngoja nikuombee mama mdogo, ngoja nikuombee, usiwaze, usiwaze, utajifungua salama tu we mama. Basi tuliposikia tu hiyo elimu, mimi ikanikaa kichwani, nikasema ipo siku sasa takuja kuitoa hiyo huduma. Kwa kweli hiyo huduma imekuwa ni nzuri sana, na ndio maana sasa hivi hakuna mwanamke anayeweza kujifungua nyumbani kwa sababu alishajua kwamba huduma ni salama. Watu wengi sasa hivi wanajifungua kituo cha afya kwa sababu walishaambiwa kwamba hakuna tena kutandikwa kofi, kwa sababu siku lazima ikuwa ukijisungusha tu hivi sasa hivi mama, mbona ukai vizuri, unatandikwa kofi, unaambiwa ukizani faida yako, usipozaa ni hasara kwako. Lakini sasa hivi hayo yote hayapo kwa sababu wanajifungua wakiwa na ndugu zake karibu.
Nilivyomfikisha ushirikiano umekuwa mzuri hadi akatoa mtoto. Sijaona kwamba labda wameninyanyasa au mfanyeje, hapana. Nilivyomuita alikuja kwa haraka na chupa ikawa imevunjika na mtoto akawa ametoka. Mpaka sasa hivi mama anaendelea vizuri. Kwa baada ya kumfanyia usafi, ilibidi nishike hatua ya kumuuliza kwamba nguo unazo? Akasema nguo ninazo. Wakaingia ndani, nguo wakanipa, nikawa nimekuja nazo, na ndio maana nilikuwa nazo hapa. Tukawa tumefika hapa tukiwa na nguo hizo. Lakini pia sikusahau kadi yake, kwa maana ijulikane ni mteja wa hapa kweli, alihudhuria kliniki, alifuata taratibu. Vyote niliendelea kumkumbusha na vyote tukaja navyo. Ikabidi tufike hapa salama. Tulivyofika hapa tukapokelewa vizuri sana na nesi aliyokuwa kwenye zamu.
Vitu tunavyofuatilia kuwafanyia wajawazito ni mazoezi, kuwaongelesha, kuwapa amani ili wajisikie vizuri, wasiendelee kuwa na mawazo ya ule uchungu walionao ili kupata mtoto. Tunawapa mazoezi matatu manne mpaka hata yanafika 10.
Wakazi wa maeneo tofauti mkoani Katavi, Kigoma na Geita wamejifunza masuala kadhaa ya kiafya kuhusu huduma ya msindikizaji. Ni ipi nafasi ya kina baba kwenye huduma hii ya msindikizaji?
Elimu tunaanza kuitoa tukiwa kliniki, na kliniki pale sisi sera yetu ni kwamba mama anakuja na mwenza. Mama anapokuja na mwenza wake pale kliniki kuja kupata huduma, anapatiwa elimu. Kwa hiyo anapopatiwa elimu, baba yeye mwenyewe anaamua sasa. Kuna wababa ambao wanaamua, anajichagua yeye mwenyewe kuwa msindikizaji. Kwa nini? Kwa mke wake. Kwa hiyo anapopata elimu hii inamsaidia kumsindikiza mke wake, na anapokuja kupata huduma, zile huduma zote zinazofanyika pale kwa mke wake, tayari huyu baba anajengewa uwezo tayari.
Kiukweli nilianza tokea hatua ya awali ya kuja kuanza kliniki siku ya kwanza kumsindikiza mke wangu. Nimekuwa nikifanya hivyo mpaka hatua ya kujifungua. Mpaka siku nakuja kujifungua nilikuwa naye mpaka tunapata mtoto.
Mimi binafsi niliweza kushiriki kama msindikizaji mwaka 2020 nakumbuka, ilikuwa mwezi wa 9 tarehe 20 majira ya saa 7 inakwenda saa 8 usiku. Mke wangu alikuwa mjamzito na aliniamsha akiniambia kwamba anajisikia uchungu kutaka kujifungua. Na kwa sababu sisi tunapoishi ilikuwa ni karibu kabisa na kituo cha afya, nilitoka naye nyumbani nikaenda naye kituo cha afya Ilembo, na kwa kweli nilipofika pale nilipokelewa vizuri na wahudumu, ipo uwezekano kwa sababu wananifahamu, lakini vile nilienda kama msindikizaji na nikapata nafasi kwa kweli ya kuingia kwenye chumba cha kujifungulia kwa mara ya kwanza kwenye historia ya maisha yangu, pamoja na kuwa na watoto wengi, lakini hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kushuhudia kwa macho yangu mke wangu akijifungua.
Majukumu ya msindikizaji hayaishii wakati wa kujifungua pekee.
Kuna hii elimu ya kumnyonyesha mtoto maziwa ya mwanzo, yale maziwa ya njano. Walitufundisha kwamba mtoto akijifungua tu tutamnyonyesha yale maziwa ya mwanzo ambayo ni ya njano, na wakasema kwamba ni kinga zaidi, kwa sababu sisi siku za nyuma tulipokuwa tunajifungua walikuwa tunaambiwa kwamba kamulia chini, yale maziwa sio yenyewe, unakamulia chini afu baadaye ndio unamnyonyesha yale meupe. Nikamwambia hiyo ilishapitwa na wakati. Siku ile tulifundishwa kwamba yale maziwa ya njano ni mazuri, lakini pia na kinga mwilini juu ya mtoto. Nikasema sasa kaa tayari huyu mtoto mnyonyeshe yale maziwa ya mwanzo ya njano. Nikawa namkumbusha mambo mengi ambayo tulifundishwa pale siku tulipohudhuria ile hudhurio la pili. Kwa kweli huduma inakuwa ni nzuri ukiwa na msindikizaji. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita ambayo imependekeza mama ajifungue akiwa na ndugu zake karibu.
Kutokana na maboresho yaliyofanyika na serikali ya awamu ya sita kwa kushirikiana na wadau wa afya, hatua hii imewezesha huduma hii kupatikana kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kama inavyodhihirishwa na wanufaika wa huduma hii ya msindikizaji wa mama mjamzito.
Kipindi cha nyuma ukiwa umekuja kujifungua, walikuwa wanakuweka leba, unakaa huko, hauna mtu wa kukuongelesha mpaka mdomo unakauka, unakaa huko mpaka we mwenyewe utakapoamua ngoja nimfuate nikamuite nje aweze kuja kuniangalia. Ila kwa sasa ni amani, na tunaishukuru sana serikali iweze kufanya hivyo, na iendelee hata kuwafanyia hata watoto wetu tukawazaa.
Furaha yangu leo nimeshikwa na uchungu kuanzia saa 12 asubuhi. Mume wangu alikuwa hayupo, nikamwagiza mtoto amkimbilie huyu mama yangu. Nikamwambia nenda mara moja nyumbani kuna shida. Mtoto alivyofika mama hakuchelewa. Akaja nyumbani akaniuliza kulikoni, nikasema ninaumwa, nahisi uchungu. Akasema umekuanzia saa ngapi? Nikasema usiku wakati nimeenda kulala. Basi kaniuliza mume wako yuko wapi? Nikasema hayupo. Basi mama ameingia jikoni akachemsha maji, kanipa nikaoga, kakimbilia usafiri wa bodaboda. Wakawa wamenileta hapa hospitali. Nilivyofika hapa, nesi amekuja kutupokea, wakatuonyesha hiki chumba. Mama huyu akanitandikia lilambo na nguo, wakaniambia nilale. Akawa amemwendea nesi. Nesi amekuja kunipima, akasema nilalie ubavu. Sijakaa muda mrefu sana, nikamwambia nahisi choo. Mama akasema labda ni mtoto unakaribia kujifungua. Nimekaa hapo akaniambia nilalie ubavu, uchungu kama umekaza. Akasema ngoja nimkimbilie nesi awahi mara moja. Nimekaa hapo kidogo, nesi akawa amekuja, hapo hapo nikawa nimejifungua mtoto wa kiume. Kwa hiyo nimeona mojawapo mimi nilikuwa sijawahi kujifungulia hospitali, au watoto wane nilijifungulia nyumbani. Nimeona ni vizuri sana kujifungulia hospitali, maana nilivyosaidiwa hapa si kama nyumbani. Hata msindikizaji namshukuru, nilivyomwendea hakuwa na kinyongo, amekuja mara moja tu na kunisaidia mpaka kunifikisha hapa. Na ni mama huwa ananisaidia sana.
Anaambatana na mume wangu mpaka tukafika hapa. Tukapewa ushauri tukasema hiyo ni hali ya kawaida, na kikubwa tu yaani uzingatie kwenye chakula, au unavyojisikia tofauti unawahi kuja kwenye huduma ili tuone jinsi gani ya kukusaidia. Kwa tukipangiwa kila tarehe, namkumbusha mwenzangu kwamba leo ni tarehe ya kliniki, tunaambatana naye tunakuja mpaka hapa. Kwenye ukuaji wa mimba yangu, yaani kiufupi alikuwa ananipa sana furaha. Yaani hakutaka nikose amani, hakutaka ninune. Alikuwa anajitahidi sana kwa kweli. Yaani mpaka mwenyewe nikawa najisikia amani, yaani nahisi kama kunenepa hata kama sijala. Nikawa nashukuru Mungu, yaani aendelee tu kumfanya hivi asije akabadilika baadaye. Na nilivyoshikwa na uchungu, maana ilitokea tu kama ghafla, maana nilikuwa nimekuja kama kliniki tu ya kawaida ya mwishoni, kwani kliniki ya mwisho ya ujauzito. Nilifika hapo nikamkuta mhudumu, alivyoniangalia tu akasema wewe upo kwenye uchungu.
Naomba nikupeleke leba. Nikasema sawa, lakini hapa sijaja na vifaa vyovyote vile, bali kwa nimekuja tu kliniki ya kawaida. Akasema haina shida, leta namba ya mume wako tumpigie alete vifaa. Akauliza kwanza vifaa tayari, akasema tayari vyote tulishaandaa. Uzuri kwa tulishaviweka sehemu moja. Kwa nilipeleka kule leba, mume wangu muda si mrefu naye akaleta vifaa. Kwa kweli huduma ilikuwa nzuri na wakawa wananihandle kweli inavyotakiwa.
Dhima hii ya huduma ya msindikizaji imeshirikisha maboresho jumuishi ya mipango ya uchumi wa familia zisizokuwa na uwezo wa kifedha kama wanavyoeleza wakazi wa kijiji cha Katumba kilichopo Mpanda mkoani Katavi.
Walifika hapa wakatuhamasisha kwamba inatakiwa uwepo mfuko wa kumsaidia mama na mtoto kuokoa maisha yake. Basi baada ya kupokea hiyo hamasa, tulijitahidi sana kuanza mfuko huo. Mfuko huo tuliona kwamba inatakiwa tuchangie shilingi 1,000 moja kila kaya. Tukawa tumeuanzisha, wananchi wakachangia, lakini pia tulipanga kwamba inatakiwa ili kumuokoa mama na mtoto kwa uharaka, inatakiwa wawepo bodaboda ambao wanaweza kumsafirisha haraka kumpeleka kwenye huduma. Kwa hiyo ikaonekana kwamba huo mfuko utawasaidia kuchangia mafuta. Atakayepelekwa zahanati atachangiwa lita 1.5, atakayepelekwa kituo cha afya atachangiwa lita 2.
Kwa kweli huu mfuko wetu mwanzo tulikuwa na shida sana, kwa sababu tulikuwa hatuwezi kujiendeleza kwenye huu usindikizaji wetu, kwa sababu changamoto zilikuwepo, kwa sababu tulikuwa bado hatuwezi kuendeleza mambo yetu. Lakini kwa sasa hivi tulikuwa tunaenda kidogo kidogo, tunapata mafunzo kulingana na tunavyofundishwa na wale wakubwa wetu wanaotuongoza. Kwa hiyo walipokuwa wanatuelekeza, ndio tukawa tumeanzisha mfuko wetu wa kikundi chetu cha wasindikizaji. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi tuna mfuko mzuri wa kikundi cha wasindikizaji, tunaendelea vizuri, tuko vizuri. Sisi majukumu tunayotekeleza ni kama kusindikiza mama aliyeshikwa na uchungu. Ina maana mama akishikwa na uchungu ananiita mimi kama msindikizaji na kuwa naye karibu. Akishaniita mimi namsogeza hospitalini aende kujifungua hospitalini. Kwanza natafuta usafiri wa pikipiki, halafu namsogeza mama anaenda kujifungulia sehemu husika.
Toka tumepata hiyo elimu na pia hilo shirika la THAMINI UHAI lilivyokuja kutuelewesha, mpaka sasa hatuna mama ambaye amezalia nyumbani. Hiyo changamoto sasa hivi hatuna, na pia wananchi wamefurahi na wanaonyesha juhudi katika hiki swala la kwamba kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Na maana kliniki ya mtoto tunapokuwa wajawazito inatuhamasisha tuzalie hospitalini. Sasa siku yenyewe ilipofika uchungu, nikasikia uchungu. Ilikuwa saa 6 ya usiku. Nikasubiria kidogo ili nione kuwa ni dalili ya kujifungua. Nikaona dalili yenyewe imefika. Nikamwamsha mume wangu, nikamwambia sasa naumwa. Ndipo akaamka. Najua ukimpa taarifa yeye ndo ana yeye chakalika. Basi nimempigia mkunga, inabidi mgonjwa tumpeleke zahanati. Yeye akaenda kutoa taarifa kwa balozi. Balozi akawa na taarifa kuwa mgonjwa amepatikana kwenye nyumba zake Ikulu. Balozi akasema ndiyo, haina shida. Basi sijui mengine aliyoyafanya, wakaleta pikipiki, kampigia mkunga, mkunga akaja, wakanipeleka zahanati kutoa ripoti. Mganga wa zahanati akasema sehemu ambapo mimba imefikia sentimita 6 zinaweza kumfikisha kituoni. Mama mpeleke kituoni kujifungua atafika. Ndipo akanipeleka hadi kituoni.
Alipatwa na uchungu wakati mume wake alikuwa hayupo, Nimepigiwa simu nikamkuta yuko hali mbaya sana, nikawa nimemwokoa kwa njia ya kumwaisha. Hii huduma aliyeanzisha kweli, Mungu azidi kumuongezea maarifa na maarifa.
Wasimamizi wa huduma hizi katika ngazi ya halmashauri na mkoa wanazungumziaje mpango huu katika kuboresha huduma za mama na mtoto nchini?
Ambapo hii sasa wana vituo 16 ambavyo wanavisapoti, lakini pia na orientation wameshafanya kwa zahanati 32.
Kimsingi tunawashukuru tena THAMINI UHAI kwa sababu wao ndio champion au ndio mabalozi wetu namba moja ambao walituletea mawazo au idea za kuwa na mama msindikizaji katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Kihistoria tukiangalia kimila na tamaduni zetu sisi wa Afrika, tulikuwa wakina mama wajawazito walikuwa wakijifungua kwenye maeneo pengine ambayo yalikuwa sio rasmi, labda nyumbani au kwa wakunga wa jadi, na muda wote tulikuwa tukiona wakienda kule wanapata mtu wa kuwasindikiza. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida wananchi wao wenyewe au wanajamii wanatamaa ya kuona kwamba wanapoenda kujifungua hasa basi mjamzito aweze kuwa na mtu wake wa karibu ambaye anamwamini, na kwa kufanya hivyo maanake inamuongezea kujiamini zaidi na kumsaidia kupata huduma na baadaye kujifungua. Kwa hiyo hata kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, na ndio maana nawashukuru sana THAMINI UHAI kwa kubuni hichi, kwa sababu kwenye vituo vyetu tulikuwa tunaona sisi kama watu wa huduma tulikuwa tukisimama milangoni na kuwazuia wajawazito au wale wasindikizaji wasiingie kumpeleka mama kwenye chumba cha kujifungua kwa sababu zetu za kimazingira, lakini kwa maana ya maadili yetu, kwa maana ethics zetu, tukijua kwamba taratibu za kujifungua ni siri ya mgonjwa na watoa huduma, na hapaswi mtu mwingine yote wa nje kushiriki. Lakini najua kulikuwa na masuala ambayo tulikuwa tunaangalia vile vile, swala la usafi kwa maana yule ambaye anamsindikiza na swala zima la yule ambaye anakwenda kujifungua, na pengine tulikuwa tunaogopa sana swala zima la kuwa na mwingiliano kati ya jamii ambaye pengine hana uelewa kwenye masuala ya kujifungua, lakini pamoja na sisi watoa huduma ambao sasa tumejifunza na tunaelewa namna gani ya kumsaidia mjamzito. Tunasemaga kwenye kujifungua kuna mambo karibu manne, P4, lakini P mojawapo ni saikolojia ya yule mama ambayo nayo ina nafasi kubwa. Unaweza kukuta mama amelala kwenye kituo masaa 12 hajajifungua, masaa 24 hajajifungua. Mambo mengine yote yako sawa, lakini kumbe kuna P moja imekosekana ya saikolojia, ambayo kupitia mama msindikizaji tumeona kabisa tunajenga saikolojia ya kina mama, wanajiamini na wanaamini kwamba wako kwenye mikono salama na wanajifungua kwa wakati. Eneo la pili ambalo naona sasa ni jambo zuri ni kuongeza sasa idadi ya vituo ambavyo kimsingi vinatoa huduma ya mama msindikizaji, na pengine isiwe hiari sasa, lakini sasa iende kuwa ni lazima, yani nchi sasa ije na maelekezo kwamba ni lazima kila vituo vya kujifungulia, whether ni kituo cha afya kwa kuanzia hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, hospitali za kanda, hata kama ni national hospital, vyote viwe na component ya mama msindikizaji. Sasa tunaona kabisa matokeo na tunaona manufaa, lakini utakuta kwa mfano hospitali za kanda kama Bugando walikuja kujifunza kipindi kile Katavi, na wao wakaenda kuimplement mama msindikizaji. Tunapata wadau ambao wanahangaika na masuala ya afya ya uzazi na mtoto. Hawa wadau wanapokuja, component ya mama msindikizaji iwe sehemu ya mradi ambao wanakuja kuutekeleza. Utaona vituo vingi ndani ya nchi yetu vitakuwa na uwezo wa kutekeleza mradi, kwa sababu ni mradi ambao una gharama tukiuangalia kwa haraka haraka. Kikubwa ni elimu kwa viongozi wa jamii kujua nini maana mama msindikizaji, elimu kwa wale wasindikizaji, elimu kwa wajawazito, elimu kwa watumishi ambao kuna muda wanaact kama machampion kwenye kutusaidia kutekeleza mradi, na ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Mazingira tulionayo ni wezeshi ambayo anaweza kafanya hivyo.
Ni yapi matokeo chanya yanayohusishwa na huduma hii?
Nitatoa historia fupi. Mkoa wa Katavi umekuwa na vifo vya kina mama vya hali ya juu. Mwaka 2018, 2019 vifo vya watoto wachanga vilikuwa 631. Vifo vya watoto wachanga vilikuwa 631, na baadhi ya hivyo vituo ambavyo vinaendesha huu mradi vilikuwa vinachangia katika hivyo vifo, lakini mpaka Tarehe 31 Disemba 2023, vifo vya watoto wachanga vimetoka 631 mpaka kufikia 270, ambao ni zaidi ya nusu. Na vifo vya kina mama vimeendelea kupungua. Vifo vya kina mama vitokanavyo na uzazi vimeendelea kupungua. Kija miaka mitatu nyuma tulikuwa na vifo zaidi ya 50. 2022 tulikuwa na vifo 36, na mwaka 2023 tumekuwa na vifo 27 kwa mwaka mzima ambavyo vimetokea katika hizi halmashauri zote.
Mradi huu tuna matarajio tuweze kuona umesambaa katika halmashauri zote za Tanzania, katika vituo vya afya, hospitali pamoja na zahanati. Ukichukua historia, mradi huu wakati tunauanza mwaka 2017 tulianza na vituo 9 tu katika wilaya za Kigoma, na kutokana na mafanikio ambayo mradi huu umeweza kuyapata, kwamba wamama wengi wameweza kujifungulia katika vituo vya afya na hospitali ambazo zina mradi, lakini pia wamama wengi wameweza kuokoa maisha, yani imeweza kuokoa maisha ya mama na mtoto. Tumeweza kufikia hospitali za wilaya pamoja na vituo vya afya 25 pamoja na zahanati 48 katika mikoa mitatu ya Geita, Katavi pamoja na Kigoma. Hivyo sisi tunawaomba wadau waweze kuungana nasi katika juhudi hizi za kuhakikisha tunafikia vituo vingi, ikiwezekana tuweze kuikava Tanzania nzima na kuweza kufikisha mradi huu wa msindikizaji wa mjamzito, na vile vile halmashauri pia kwa kutumia mapato yake ya ndani zinaweza pia zikafanya.
Gharama ni kujenga wodi, lakini kuimprovise, yani kuiongeza ile mama msindikizaji ni kuweka partition tu ambazo zitaonyesha usiri pamoja na uhuru wa mama anayejifungua kuwa chumbani kwake peke yake pamoja na msindikizaji wake na mkunga wake. Hii inampa confidence mama. Kwa hiyo gharama zake za kuimprovise sio kubwa, ni swala la kujipanga tu. Sisi tumefanya kwa mapato yetu ya ndani, pamoja na kwamba tumepata ukarabati wa hospitali, tumeongeza kwenye hospitali, tumetumia pesa ukarabati wa hospitali, lakini kwenye vituo vingine tunatumia mapato yetu ya ndani. Ni kujipanga tu katika bajeti. Unapanga kwenye bajeti ya mwaka huu, unatekeleza mwaka unaofuata. Kama una wadau, basi unatumia wadau ulionao, wanaweza kukusaidia, lakini serikali na halmashauri zina uwezo kabisa wa kufanya haya.
Wizara ya Afya kupitia Idara ya Afya ya Uzazi, Mama na Mtoto kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI inathamini mchango wa wadau hao, kwani huduma hii imeongeza idadi kubwa ya kina mama kujifungua salama sambamba na maboresho ya miundombinu kwenye vituo vya afya.
THAMINI UHAI imetuonyesha kwamba huduma hizi zenye staa na heshima hata kule vijijini zinahitajika. Niwaambie tu wananchi kwamba moja, serikali imewekeza sana nchi nzima na imewekeza kwa kushirikiana na wadau wake wa maendeleo wakiwamo THAMINI UHAI. Tunawaomba sana watumie vituo hivi kwa maana ya kwamba wapate huduma zao na zinakuwa na ubora mkubwa, na imeonyesha kwamba kama akina mama watajifungulia kwenye vituo, kama akina mama watahudhuria kliniki zao na baada ya kujifungua wakahudhuria tena kliniki zao, vifo vinapungua, na kwamba tumeweza kupunguza vifo kwa 80%. Vifo vitokanavyo na uzazi tumepunguza kwa 80% kutoka 556 kwa kila vizazi hai 100,000, ambao ni sawa na akina mama 11,000 mpaka vifo 104 katika mwaka 2022, ambayo ni sawa sawa na vifo 2500 kwa mwaka.
Maboresho yote haya yanalenga kwenda kuboresha huduma za afya ambazo kimsingi huduma za afya haziwezi kuboreshwa kama eneo la namna ambavyo wateja wanajisikia baada ya kuwa wametoka kwenye vituo vya afya, kwa maana experience of care ni eneo muhimu sana ambalo lazima liende sambamba na maboresho haya ya miundombinu ambayo yanafanyika. Kwa hiyo eneo hili la birth companionship pamoja na respective maternity care kwa ujumla ni eneo muhimu sana ambalo ni muhimu likatekelezwa ili kuweza kukamilisha sasa mzunguko mzima wa ubora wa huduma.
Huduma za mama msindikizaji zimepewa kipaumbele na serikali ya awamu ya sita, kwani jamii ya Watanzania itaweza kubadili tabia chanya ambazo zilikuwa kikwazo katika kumsaidia mwanamke kujifungua salama.
Mimi niwapongeze sana. Kwanza hapa ndo mmetafsiri sera ya nchi, sera ya kuwajali na kuwatumikia Watanzania. Hiki kinaitwa huduma zenye staha, huduma zenye heshima na huduma zenye utu. Kwa Kiingereza tunaita respective compassionate maternity care, ambapo anakuwepo mama mwenye uchungu akisubiria kujifungua, lakini anakuwa na mtu aliyemchagua kukaa naye, mama yake, rafiki yake, mwenzake, mwenzio au mzazi mwenzie. Anakaa naye pale, anamliwaza wakati wote mpaka anapojifungua. Hii sio Ulaya.
Na mnajua nini kina mama pale kwenye hospitali, kile chumba cha kujifungulia, sasa utaingia, ukitaka utaingia na mwenza wako au utaingia na dada yako na mamako. Si unajua unahitaji faraja wakati ule, kwa hiyo utaingia na mtu atakayekupa faraja.
Vikwazo vingi vya afya vinavyohatarisha afya ya mama na mtoto huweza kutokea kipindi cha awali. Hivyo kujifungua kwenye vituo vya huduma za afya kwenye mazingira yanayojali usiri, utu na staha ni njia pekee ya kulinda afya mama na mtoto wakati wa kujifungua. Makala hii imeandaliwa na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma, kwa kushirikiana na shirika la THAMINI UHAI chini ya ufadhili wa AGEDAP Foundation.